Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii na wakati huu wa leo ambapo tunakutana tena kwa kujifunza neno la Mungu. Na kushukuru wewe ambaye umejiunga tena pamoja na mimi kwenye channel hii ya Sword of the Spirit, ambapo katika channel hii tunapata kujifunza neno la Mungu siku za Jumatano kuna neno la Mungu pamoja na siku za Jumapili. Kwa hiyo ni mara mbili kwa wiki, na siku za Ijumaa huwa mara nyingi ni siku zetu za maombi na maombezi. Kwa hiyo ikiwa una maombi yako binafsi unaweza ukanitumia nikaomba kwa ajili yako. Katika kuomba kwangu ninaweza nikaomba katikati ya wiki, nikaomba pia siku ile ya Ijumaa, lakini chochote kile Mungu ambacho ataniambia kwa ajili yako pia naweza nikashare na wewe. Ndio maana ya kuombeana. Na maana unapokuwa unamuombea mtu, unamweka mtu katika maombi, kuna kitu Mungu atakuongea na wewe. Kuna kitu Mungu atasema na wewe kwa ajili ya yule mtu, kwa sababu ya ile imani. Mimi nitaomba kwa imani, na wewe pia unaomba kwa imani, na wewe unapokea kwa imani. Kwa hiyo kuna namna Mungu anazungumza pale ambapo unapeleka maombi yako kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakukaribisha, karibu katika wasaa huu na wakati huu, na leo tunaendelea na somo letu ambalo tulianza siku ya Jumatano ambalo linasema ufunuo wa namba 12 kiroho. Kwa hiyo leo ni sehemu ya pili ya lile somo, na sehemu iliyopita, ikiwa kama ulisikiliza, kuna mambo mengi ambayo tuliongea. Basi kabla tujaendelea, tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninaliita jina lako mahali hapa. Karibu Roho Mtakatifu, zungumza nasi, sema nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Kwa hiyo tuliangalia kipindi kilichopita kwa habari ya namba 12, tukazungumza kwamba hii namba 12 ni namba ambayo ni ya kiroho, it's very biblical, kwa sababu katika Biblia namba hii imetumika sana kwenye Biblia na imetumika maeneo ambayo ni yanaonyesha uweza wa Mungu, maeneo ambayo yanaonyesha nguvu ya Mungu, maeneo ambayo yanaonyesha uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio namba hii imetumika sana na imeonyesha kwa namna Mungu anavyojitambulisha. Jana nimeongea kwa habari ya alama namba 12 imetumika kama alama ya Mungu kuonyesha kwamba amejitambulisha. Alipofika miaka 12 alijitambulisha rasmi na kusema haikupasa mimi kuwa ndani ya nyumba ya baba yangu. Yaani alikuwa anajitambulisha yeye kama mwana. Alama hii pia namba hii 12 pia ikatumika kukua kama alama ya kwamba kile kilichofanyika ni kazi ya Mungu. Kile kilichofanyika ni kazi ya Mungu. Tunaona namba 12 anaitumia Nabii Elia, tunaona namba 12 anaitumia Bwana Yesu, tunaona namba 12 inatumika katika muujiza ambao ndio ameufanya Yesu. Umeona? Kwa hiyo leo tunaendelea tena kwa habari ya namba 12 na taendelea na pointi ya tatu. Nilikuwa nimezungumza pointi mbili, kama ukusikiliza basi angalia part 1 usikilize vizuri. Maana nimeongea tu in summary, lakini ukienda kwenye video utakuta nimeongea zaidi. Kwa hiyo pointi ya tatu ni kwamba hii namba ilitumika katika tendo la kinabii kufikisha ujumbe wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ilitumika katika tendo la kinabii kufikisha ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo hii ilitumika kama alama ya kwamba ni Mungu ambaye amefanya, ni Mungu anayezungumza. Tukiangalia katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11:30, Wafalme wa Kwanza 11, neno la Mungu linasema, Ahiya akalishika lile vazi jipya alilokuwa amelivaa, akalilalua vipande viwili. Huyu Ahiya alikuwa ni nabii, akalilalua vipande viwili, akavilalua vipande 12. Akamwambia Yeroboamu, twaa wewe vipande 10, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, Nitararua ufalme na kuondoa katika mkono wa Sulemani, nami nitakupa wewe kabila 10. Kwa hiyo alikuwa anafanya tendo la kinabii. Kama ilikuwa anatakiwa kuzungumza na yeye kwamba atapewa makabila 10, kwa nini asingechana vipande 10? Lakini alichana vazi lake ambalo ni jipya. Sio kwamba alilichana kwa sababu ilikuwa vazi kuukuu. Alichana vazi jipya vipande 12. Na baada ya 12 kuvichana 12, huyu ni nabii. Kumbuka nabii mara nyingi hata sasa hivi nabii anaweza anazungumza au analeta ujumbe wa Mungu kwa namna ya vitu. Anaweza akakupa ujumbe wa Mungu direct, lakini vile vile kunaweza ikatokea incident fulani akafanya, alafu akaleta ujumbe wa kwa nini kafanya kile kitendo. Kwa hiyo kinaweza kikatendeka kitendo, alafu ndio ukafata sasa ujumbe kwa habari ya kile. Na tunaona hiyo sana kwenye manabii wengi wa kwenye Biblia. Tunamuona Hosea, tunaona Yeremia, tunaona Isaya, manabii wote walikuwa wakifanya kwa namna hiyo. Kwa hiyo huyu Ahiya nabii anaenda kwa Yeroboam, anachokifanya analalua mavazi yake katika vipande 12. Kwa hiyo ile ilikuwa bado ni ishara ya kwamba aliyenituma ni Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo yote inaenda kuanzia kule kule kwenye yale makabila 12 ambayo Mungu aliyachagua. Kwa sababu ilikuwa ni jambo la kimungu sana, ni jambo la rohoni sana kwa habari ya makabila 12 ambayo ya Israel ambayo Mungu aliyachagua. Kwa hiyo ilitumika kufikisha ujumbe kama tendo la kinabii. Kwa hiyo hata sasa hivi unaweza ukaona Roho Mtakatifu anakuongoza kwa habari ya kufanya jambo mara 12, ukaanza kushangaa mara 12. Hilo ni tendo la kinabii, ni tendo la kinabii. Hasa hasa kama ukifanya mara 12 alafu ukapewa ujumbe au ukaona namba 12 alafu ukaja ujumbe baada ya ile namba 12, ni unabii. Lakini pia unaweza ukaona namba 12, baada ya kuona namba 12 ukaona kuna jambo fulani likatendeka au likatendeka alafu ukaona namba 12. Hivyo ni vitu ambavyo Mungu anataka kukuonyesha kwamba mimi ndio niko na ndo ninayezungumza. Hapa ndipo kupo uweza wangu, hapa ndipo ipo nguvu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Pia tukiangalia pia pointi ya 4, hii ni namba ambayo ilitumika kiibada kwa kukamilisha ibada. Kwa hiyo tunasema kwamba ni namba ya ibada ambayo ilitumika kiibada, ambayo ilitumika kukamilisha ibada. Tunaona Mungu anavyompa maelekezo Musa, anampa maelekezo Musa ya kwa habari ya kuandaa vifaa 12, kuandaa sadaka kwa katika namba 12. Wana wa Israeli wanaelekezwa kwa habari ya kutoa sadaka katika namba 12. Kwa hiyo hivi vitu vilikuja katika maelekezo kwamba fanya 12. Kwa hiyo ni namba yake ambayo ni lugha ya Mungu tuseme. Yaani ni kama ni lugha yake kwamba hii ndio lugha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilitumika kiibada, kukamilisha ibada, kukamilisha mambo ya kiibada. Pia ni point ile iliyopita ya kutumika kinabii. Tunaona pia kwenye kile kitabu cha Ufunuo. Najua kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha kinabii. Tunaona kwenye kitabu cha Ufunuo milango 12 katika mji wa Yerusalemu. Mji wa Yerusalemu ulivyojengwa kukuwa na milango 12. Kumbuka Musa alivyoambiwa ajenge hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Musa alivyoambiwa ajenge madhabahu, alijenga madhabahu kwenye kile kitabu cha Kutoka 24, Kutoka 24:4 alijenga madhabahu, na alivyojenga madhabahu akaambiwa chini ya madhabahu aweke nguzo 12, yani kulikuwa na nguzo zimehesabika 12. Na katika mji wa Yerusalemu, na tunajua kwamba kitabu cha Torati ni kivuli cha Mambo yajayo. Ni kivuli, ni mwendelezo wa mambo yajayo. Yaani Bwana Yesu hakuja kuitengua Torati, bali alikuja kutimiliza Torati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuachi Torati kuisoma, kuelewa, hatuachi kusoma Agano la Kale. Yaani sisi tukastiki kwenye Agano Jipya tu. Tunasoma Agano Kale, tunasoma na Agano Jipya, kwa sababu kuna ambayo yalitolewa ni kwa ni Torati, lakini pia Agano la Kale lina vitabu vingine ambavyo pia sio vya Torati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alikuja kutimiza Torati na manabii. Na kwenye Biblia ya Agano la Kale kuna vitabu vya Torati, kuna vitabu vya kinabii, lakini kuna vitabu vingine ambavyo vinakuwa sio vya Torati wala sio vya kinabii. Vitabu vya Torati vile alivyoandika Musa, Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, ni vitabu ambavyo aliandika Musa na vitabu ambavyo vilikuwa vya sheria, yani vya Torati, ambavyo Bwana Yesu alisema nimekuja kutimiza. Lakini pia kuna vitabu vya kinabii ambavyo Bwana Yesu anasema nimekuja kutimiza Torati pamoja na manabii. Neno ambalo wamelisema manabii kama manabii Isaya, Yeremia, Hosea, okay? Lakini kuna vitabu vingine ambavyo vinaweza visiwe vya Torati wala manabii, ambao kuna vitabu vya Samuel, kuna vitabu vya ufalme wa kwanza, kuna vitabu vingi ambavyo sasa vimebaki kwenye Kumbukumbu la Torati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile kilichotokea pale tunaona kwenye kitabu cha Ufunuo alivyokuwa akifunuliwa Yohana kwamba kuna Yerusalemu mpya, na katika hiyo Yerusalemu mpya kutakuwa na milango 12, na katika hiyo milango 12 kumeandikwa majina 12. Hebu tusome hicho kitabu Ufunuo 21 21 21. Neno la Mungu linasema, na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana, sikiliza kwa makini, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana-Kondoo ndiyo hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa hawajatofautisha ndio hekalu lao. Yaani unajua kuna watu huwa wanatofautisha Mungu na Yesu. Wanatofautisha kwamba hawa ni watu, ni vitu, ni sijui vitu, watu wawili tofauti, sijui miungu miwili. Mungu tunaye mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sehemu yoyote ile ambayo unaona wanasema Bwana na Mungu ni mmoja, ingawa separate kwa neno na. Unapoona wanasema, kwa hiyo kama hapa Bwana Mungu Mwenyezi, Mwana Kondoo, hawajasema ndio hekalu lao, ndio hekalu lake. Kwa hiyo Mwenyezi Baba, Mwana Kondoo ni mmoja. Kwa kokote pale wanaposema kwenye Biblia Mwana Kondoo, Bwana, Yesu ni Mungu huyo huyo, ni Mungu mmoja. Utendaji kazi nimeshafundisha sana hilo neno, na nimejikuta ninalikazia sana kutokana na mafundisho ambayo yanaendelea, mafundisho potofu. Ndio maana ninajikuta sana nakazia hapa ili uelewe nguvu iliyopo na ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili usije ukajikuta unalikana jina la Yesu, au usije kama ukajikuta una blasphemy jina la Yesu na kulishusha sana. Maana Mungu anasema nilimkirimia jina lipitalo majina yote, ambalo kwa jina hilo kila goti litapigwa. Na hilo ni jina linafanya, linatenda, linafanya na utendaji kazi wake, lakini Mungu ni huyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunaona milango 12, ambayo hiyo milango 12 kila mlango una lulu. Yaani ni milango ya thamani kama ilivyothaminishwa hema ile ya kukutania, madhabahu. Kwa hiyo kwa nini Mungu alimwambia Musa aweke hiyo madhabahu alafu ajenge nguzo 12? Kuonyesha uwepo wake mahali pale, kwamba hapa upo uwepo wangu kama ishara.
Sasa hivi tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hatuendi tena kuweka nguzo 12 ili tuweke madhabahu. Sasa hivi tuko katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Madhabahu ya Mungu iko ndani yetu. Yeye anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Pia pointi nyingine ni alama ya utukufu na alama ya heshima. Kwa hiyo unapoona namba 12 katika Biblia ni alama inayoonyesha utukufu, ni alama inayoonyesha heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ni alama inayoonyesha utukufu na alama inayoonyesha heshima. Mfano ni kwenye Ufunuo 12:1 tunamuona mwanamke ambaye alivikwa taji 12. Alivikwa taji ambayo ina nyota 12. Yaani hiyo taji ilikuwa imezunguka nyota 12. Yaani zile nyota zilikaa kwa mfano wa taji. Na hizo nyota zilikuwa 12. Kwa hiyo na tunaelewa taji. Taji maana yake ni heshima. Taji maana yake ni utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Bwana Yesu alipogongomelewa pale msalabani, walichukua taji ya miiba. Ile taji ya miiba waliweka kama kumdhihaki, kwamba anayejiita, anayejifanya kwamba ni mfalme, ili wapate kumdhihaki. Umeona? Lakini hawakujua kile ni kitendo ambacho ni cha kiungu pia, kwamba alivikwa ile taji ili na sisi tupate hiyo heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye hicho kitabu cha Waibrania 2:9, taji ambayo alivikwa ilikuwa ni ishara ya utukufu na heshima ya kwamba huyu ni mfalme, ni mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya anasema na ufalme utakuwa begani mwake, mamlaka yatakuwa begani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile namba 12 imetumika kama alama ya heshima na utukufu, kwa sababu ilikuja kama taji na nyota 12, nyota 12 kama taji. Kumbuka nyota pia ni ishara ya ukuu. Nyota ni ishara ya ukuu. Nyota yoyote ile ni ishara ya ukuu. Hata unapoona mtu unapoona mahali nyota ni ishara ya ukuu, ni ishara ya, wengi wanasema ni destiny ya mtu, anapoona nyota ya mtu ni destiny yake. Lakini kwangu mimi naona nyota ni ishara ya ukuu kwa mtu fulani. Unapoona nyota inang'aa, ni ishara kwamba kuna ukuu ndani ya huyu mtu, kuna kitu special, kuna ukubwa ndani ya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nyota yake inang'aa. Kwa hiyo inaonekana, unaonyeshwa kabisa kuna nyota inang'aa, ina maana kuna ukuu katika huyu mtu, kuna kitu cha utofauti kwa huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyota ni ukuu. Hata Yesu alipokuwa amezaliwa, nyota, mamajusi walienda kuifuata nyota kwa sababu walikuwa wanajua kwa habari ya mambo ya rohoni, kwa sababu nyota ni jambo la kiroho, nyota ya kiroho, nyota ya mwilini. Sasa ilikuwa ni nyota ya mwilini kabisa ambayo waliiona mamajusi. Na hata watu ambao wanasomaga unabii, unajimu sijui wa nyota, wanaangalia nyota, wengine wanaangalia nyota kabisa hizi ambazo tunaziona huku juu. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo sasa hiyo nyota ndio inaweza ikaeleza vizuri kwa nini hii nyota imetokea. Kwa hiyo walivyoona wale mamajusi walivyoona hii nyota wakasema kuna mahali mfalme amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali mfalme amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale mamajusi walivyoona kwamba kuna mahali mfalme amezaliwa wakasema hebu twende tukamuone, hebu twende tukamsujudie. Kwa hiyo ile nyota ilionyesha kwamba aliyezaliwa ni mfalme, Kristo mfalme, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe, Mungu wa miungu.
Kwa hiyo akasema ni Mungu, kuna mfalme amezaliwa. Kwa hiyo nyota ni ishara ya mamlaka, ni kitu cha kifalme, kitu cha kimamlaka. Bwana Yesu asifiwe, ni ukuu. Kwa hiyo huyu mwanamke anasema alivikwa taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Kwa hiyo namba 12 ndio ilitumika hapa, ikionyesha alama ya ukuu, alama ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mwanamke sio kwamba ni mwanamke kama mwanamke, kwamba ni figa ya mwanamke. Unajua mwanamke, tukimwangalia mwanamke, mwanamke ana tumbo la uzazi, si ndio? Ina maana mwanamke ana uzao, ina maana mwanamke anaweza aka multiply, yani anaweza akasababisha ongezeko. Mwanamke anaweza akasababisha ongezeko. Yaani nikitolea mfano mwanaume, ndio mwanaume anasababisha ongezeko lakini habebi. Ila mwanamke ana tumbo la uzazi la kubeba. Unaona, anabeba kitu. Ndio maana ninavyosema kwamba unaweza ukawa mwanaume na ukaona unajifungua wakati wewe ni mwanaume. Ni kwamba kuna kitu umebeba na sasa kiko tayari kuzalika, kiko tayari kuzaliwa. Kwa hiyo inakuwa kama ishara, inakuwa kama jambo unapoota. Sasa sijazungumzia ya kwenye Ufunuo, yaani unapokuwa una labda umeona jambo kama hilo au umeota kitu kama hicho, kwamba unajiona kama una kitu fulani kinazalika kwako, inamaanisha sasa uko tayari kwa ajili ya kuzaa kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Inawezekana unatakiwa kuzaa huduma fulani, unatakiwa kuzaa kazi fulani, unatakiwa kuzaa biashara fulani, unatakiwa kuzaa jambo fulani ambalo ukishalizaa linaleta matokeo na matunda. Yani inakuwa ni kitu ambacho kina matunda, kinakuwa kiendelevu, kinaendelea, kinaendelezwa, sio kitu kimoja. Kwa hiyo uzao wa mwanamke ni jambo linaloendelea. Kwa hiyo mahali popote mwanamke anapokuwa ametajwa kwenye Biblia kwa namna ya kinabii, ni kitu ambacho ni endelevu, either ni system au ni namna. Mfano neema ya wokovu. Najua neema ya wokovu, sijui nisemeje, neema ambayo imeachiliwa kwetu. Hii neema ni multiplicable, yani inaweza ikatawanywa kwa watu. Ni neema inaweza ikatawanywa, na anayetawanywa ni sisi wenyewe. Walianza mitume ambao ni wa Yesu Kristo, wao wakatawanya hiyo neema, na wao wakazaa watoto ambao wao watoto waliozaa ndio sisi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitazaa watoto wengine wa kiroho, ambaye pengine ni wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, na wewe utazaa watoto wengine wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni neema inaweza nafikiri mimi kwangu inaweza ikafananishwa pia na mwanamke ambaye ni amebeba ukuu ndani yake, ufalme, kitu cha kifalme, ukuu ndani yake. Ni ile neema ya wokovu ambayo sasa inatawanyika kwenda kwa mataifa. Na hiyo neema inapokuja ndani mwako huwa inakuja katika namna ya vita. Kwa mtu yote ambaye umeokoka, ukishaokoka unakuwa tayari umetangaza vita na joka. Ukiokoka tayari umeshatangaza vita na shetani. Ndio maana unaweza kukuta sasa majaribu unakutana na majaribu haya, unakutana na majaribu haya. Na sometimes Mungu anaweza akakutenga, na maanisha akakuseparate, yani akakuweka sehemu, akakuficha katika yale majaribu yote ambayo yanakuja kwako, vita yote ambayo yanakuja kwako, hauwezi kushindwa. Sio sometimes, ni all the time. All the time Mungu anakuficha, Mungu anakuweka, unless wewe ndio mwenyewe ukawa umefungua mlango kwa ajili ya adui, kwa ajili ya Mungu kutokuwepo na adui kufanya nini? Kuingia. Lakini mara zote unapokuwa chini ya hiyo neema na ukatembea katika hiyo neema, yani ukatembea katika utakatifu, katika haki na katika maisha ya toba, lazima hiyo neema inakuwa juu yako na inakuwa imekufunika. Bwana Yesu asifiwe. Na Ni lazima unapoona unapita mahali, wewe unasema ni pito, wewe unasema ni pito. Ukitoka pale unatoka ukiwa mtu mwingine, ukiwa umeshashinda lile ambalo umelipita, unakuwa mtu mwingine wa viwango vingine. Na ukiwa katika lile pito, wakati mwingine unafichwa, wakati mwingine unafichwa, unawekwa kwa sababu ya vita ambayo tayari inaonekana imetokea kwako. Tukikuacha wewe uendelee hivi, hiyo vita itakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini okay, tukutoe hapo, tukuweke sehemu fulani ukapate maficho, tukuweke sehemu fulani ukajifiche. Bwana Yesu asifiwe. Tukufiche mahali fulani ili huyu adui ambaye anakutafuta asikumalize. Bwana Yesu asifiwe. Na pale unapotolewa kutoka kwenye yale maficho ambayo ulifichwa, unakuwa wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mtu mwingine wa tofauti. Ndio kwenye majaribu wakati mwingine adui anaruhusiwa, ipo adui anaruhusiwa kwa ajili ya kwenda, na yote hiyo inakuwa pia ni kwa utukufu wa Mungu. Unapokuwa umeshinda inakuwa ni kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hii alama hii nani namba 12 kwenye hili neno hapa imetumika kama namna ya kuonyesha utukufu na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwenye hiyo Ufunuo tunaona kwamba ni ishara. Hiki kitu kilichotokea hapa ilikuwa ni ishara. Nasema ilikuwa ishara kuu ambayo ilionekana mbinguni. Ilikuwa ni ishara. Na mara nyingi unapokuwa unaona katika ndoto, unaweza ukaona katika ndoto Mungu akakuonyesha kwa habari ya mwanamke ambaye anafanya hiki, anazaa, anafanya hiki. Mungu anakueleza kwa habari, anakupa ishara ya jambo fulani ambalo litakuja kutokea. Ni ishara ya kitu fulani ambacho kitakuja kutokea, ambacho hicho kitu sio kitu ambacho kiko static, ambacho kiko katika eneo moja. Hicho ni kitu ambacho kiko multiplicable. Hicho ni kitu ambacho kinaweza kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho kinaweza kuongezeka. Kwa hiyo Mungu anaweza kuonyesha kwa namna ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya leo. Katika hili somo nime point kama point 5 ambazo unaweza ukaenda ukazisoma na ukaelewa zaidi, lakini unaweza ukaenda kusoma na verses za Biblia ambazo nimezitoa hapa na utaenda kuelewa zaidi kwa habari ya namba 12. Kwa hiyo hicho Mungu ambacho mimi amenifunulia, na wewe unaweza ukapata kitu ambacho Mungu atakufunulia kwa habari ya namba 12 au namba nyingine ambazo ziko kwenye Biblia. Lakini katika namba zote kwenye Biblia, namba 12 katika Biblia imetumika katika maeneo mengi ya Biblia au maeneo yote ya Biblia imetumika kwa habari ya kiungu, yaani kwa habari ya kimungu, kwa habari ya kumfanyia Mungu ibada, kwa habari ya ukuu wa Mungu, mamlaka ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini utakuwa umepata kitu kikubwa sana leo na umejifunza kitu kikubwa sana siku ya leo. Ninakukaribisha tena siku nyingine tena uweze kusikia neno la Mungu na usikie Mungu anazungumza na wewe kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Mpaka siku nyingine tena tuonane. Shalom, shalom.